Masanja Television, we do gospel. Nguvu ya utofauti, nguvu ya matarajio, nguvu ya hisia. Sauti mpya TZ, ibuka tofauti.
Natumaini uko mzima kabisa mtazamaji wa Masanja Television, karibu tena katika msimu mpya wa Sauti Mpya TZ. Ibuka Tofauti ndio kitu ambacho nakizungumza, ibuka tofauti. Kama kawaida huko na mimi Williamson Achintole, leo niko na BOMBY JOHNSON. Tutazungumza mambo mengi sana kupitia huu msimu, lakini kikubwa tu tutaangazia sana muziki wa Injili au kiwanda cha muziki wa Injili kupitia hii project ya Ibuka Tofauti, Sauti Mpya TZ. Bomby, habari?
Naam, nzuri kabisa.
Nashukuru sana kukutana na wewe. Najua tumeongea sana, lakini leo hii kupitia Masanja Television tumekuja kuzungumza nawe kuhusiana na muziki wa gospel. Kwanza kabisa nianze kwa kusema kwamba Watanzania wanataka kukufahamu wewe BOMBY JOHNSON, hilo ni jina tu umepewa na mtu au BOMBY JOHNSON ni nani?
BOMBY JOHNSON ni jina langu kabisa na yeah, ndo linanitambulisha, ndo jina langu.
BOMBY JOHNSON, una majina matatu kama wengine?
Nina majina matatu.
Okay, BOMBY JOHNSON nani?
BOMBY JOHNSON Amani.
Aman. Jamaa, hauna jina la Kibantu?
Ah.
Tumezoea sana waimbaji wengi ni sifa yao kutoka kanda fulani hivi, lakini sitaweza kuitaja. Of course, sasa leo tunataka tuzungumzie swala la muziki wa Injili. BOMBY JOHNSON, umekaa kimya sana muda mrefu. Kwanza umekaa kimya, tujasikia kazi zako, na kama umezitoa kazi zako basi hazijawa publicity kwenye soko kama ilivyokuwa sasa hivi waimbaji wengine wanavyotoa kazi zao. Tunataka tujue kwa nini uko kimya mpaka sasa, tuelewe uko na albamu ngapi, uko na albamu gani, au umetoa single gani? Hebu.
Mpaka sasa na albamu mbili.
Yeah.
Albamu ya kwanza nimetoa mwaka 2013, alafu albamu ya pili nikaitoa mwaka 2014.
Yes.
Lakini ukimya wangu ulitokana na mabadiliko ya kiutumishi na kihuduma, kwa sababu nilitoka kuwa mwimbaji, yani worship leader, alafu nikaongezewa na jukumu la kichungaji.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni utumishi mpya kwangu, nisingeliweza kubaki ku maintain ule mzigo mkubwa wa uimbaji alafu bado huku nimeanza field mpya ya kuchunga. Nilihitaji muda wa kujifunza na kutulia, kutafuta uso wa Mungu ili mambo yakae sawa, lakini sasa hivi nimekwisha balance.
Sawa. Najua watazamaji wanataka kujua kitu kimoja. Sawa, ulibadilishwa ukaenda field nyingine, lakini je, zile albamu ambazo umezitoa nani alisambaza au ulisambaza mwenyewe? Ni audio au video?
Album zote mbili ni audio na nimezitoa nikaziuza kwa kusambaza mwenyewe.
Oh, yes. Kitu bora sana, amesambaza mwenyewe na ndio maana inawezekana tujaziona kwa mara nyingine. Okay, tutoke moja kwa moja huko. Sasa hivi umeingia, umekuwa mchungaji, umehamia field nyingine, lakini pia kuna wachungaji waimbaji. Najua unawafahamu. Na umesema sasa hivi utaanza tena. Natumaini mwaka huu kutakuwa na project nyingine. Sawa, hayo yote tunashukuru. Lakini pia leo nataka tuzungumzie kitu kimoja tu.
Ndio.
Muziki wa Injili, kama muziki wa Injili wewe ungependelea uwe wa namna gani? Kule tulikotoka au huku tunakokwenda?
Lazima niseme kwamba tunakokwenda, kwa sababu maendeleo lazima tusonge mbele na lazima tuzidi kwenda mbele. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba turudi nyuma. Hiyo dhana ya kurudi nyuma mimi siwezi nikaiunga mkono, kwa sababu hata hivyo ufalme wa Mungu ni kwamba lazima tuzidi kwenda kuwafikia mataifa. Lakini labda ningelipendelea ufafanue labda kwa maana ipi, kutoka wapi na tunakwenda wapi, ili nijue natoa.
Tulikotoka au tunakokwenda, muziki wa Injili kwa ujumla wake. Je, unapenda tulikotoka au tunakokwenda?
Kwanza niseme mabadiliko ni makubwa kama nilivyosema. Kuna ambao kabisa ukisikia jumbe na aina ya mziki wanaofanya na utulivu katika uimbaji, unaona kabisa unasikia ule mziki ambao ni typical gospel. Yaani hata kama ukiwa umeamshwa kutoka usingizini utasikia.
Typical gospel ni ipi?
Yaani ni ule mziki ambao unasikika ni wa kanisani, yani kwamba ukisikia moja kwa moja utasema huu mziki ni wa Wa kilokole wa kanisani. Unaona eh? Yaani namna ambavyo umepigwa maudhui, hata jumbe unasikia kabisa ni kitu cha ibada, kwamba huu mziki asili yake ni wapi? Ni kanisani. Kwa hiyo ni typical gospel ambayo imesimama katika jumbe, limesimama kwenye neno, lakini pia namna ya mziki unavyopigwa, yani mtu anapata picha kabisa moja kwa moja ya kusali, mazingira ya kanisani, vitu kama hivyo.
Kuna challenge moja. Muziki wa sasa hivi unahitaji investment sana, inahitaji pesa sana ili ufanye production kubwa, ili uweze kutengeneza video nzuri. Na hapo ndipo changamoto inapokuja waimbaji wengi. Wewe unazungumziaje? Je, kutokana na mambo kubadilika, watu kuwa na management, watu kuwa na kutaka kuzalisha kitu kizuri, inasababisha waimbaji wa wimbo wa Injili wakae kipesa zaidi?
Labda mimi nizungumzie hapo, kuna shida ya kielimu, yani kuelimishana, kwa sababu kuna huduma alafu pia kuna tasnia. Yani vitu ambavyo vyote msanii anakwenda navyo pamoja, lakini tofauti huduma na tasnia.
Huduma,
Tasnia ambayo imekaa kibiashara, yani industry, music industry. Tasnia ya mziki wa Injili ni tofauti na huduma. Kwa sababu huduma ni inazungumzia kiroho. Huduma ni ile kazi ambayo imefanyika, ile impact ambayo kile kitu ambacho umekifanya na ile impact ambayo imetendeka, Mungu ametenda nini kupitia uliposimama kuimba, labda ukaombea watu, nini kikatokea, ile ndio inaitwa huduma. Lakini inapokuja swala la tasnia, ina maana hapa tunadili na msanii ambaye ana present kipaji. Kwa hiyo tasnia inagusia sana kwenye swala la kipaji na namna ya kukiuza hicho kipaji. Tasnia inaishia huko.
Okay.
Sasa lazima mtu ajue kwamba ninapokuzungumzia swala, ninapofanya swala la tasnia, nasimama kwenye engo gani, na inapokuja kwa swala la huduma nasimama kwenye engo gani. Watu wengi, waimbaji wengi wameshindwa kubalance, kujua kwamba wakati gani nafanyaje biashara lakini isiwe huduma, na nafanyaje huduma lakini pia isiweke kando swala la kibiashara. Hayo ni mambo ambayo lazima mtu ayajue, mengine ni kwa kufundishwa kabisa, aeleweshwe vizuri.
Okay, kwa hiyo nadhani kabisa kwamba watu wamekosa elimu ya kuwapa watu waimbaji kupewa elimu, waimbaji wa muziki wa Injili kupata elimu kwamba kuna wakati tasnia itataka hivi, kuna wakati tutaka huduma itataka hivi.
Naweza nikaunga hilo mkono kwa sababu kuna watu ambao wanafanya kabisa wakiona kwamba vile ndio sahihi. Lakini kuna wengine wanakuwa na nia kabisa kwamba nia yake yeye ni biashara. Hayo mambo mengine sijui ya watu waokoke, sijui afanyeje, au mengine baadaye, lakini yeye afanyeje? Aimbe, apate hela, auze CD, labda alikwe huku na kule. Kwa hiyo inategemeana pia na nia ya ndani ya mtu, alipoanza kurekodi, alipoanza kuimba, alikuwa na nia gani ndani yake.
Umesema wewe ni mchungaji lakini pia ni mwimbaji.
Ndio.
Kwenye swala la mavazi, waimbaji wa gospel, muonekano unauzungumzia vipi?
Muonekano ukiwa mzuri unapendeza, lakini kama ni mavazi ambayo yanaleta maswali, yani yanasababisha mtu ajiulize kwa nini mtu huyu anavaa namna hii. Sasa hiyo inakuwa ni jambo lingine, kwa sababu Biblia imeweka wazi kabisa kwamba watu lazima uvae vizuri, uvae kwa kujisitiri. Unaona, lakini kama uvaaji sasa utaonekana kama mtu usiyeeleweka, unayeleta maswali hata mtaani. Hiyo ina maana wewe sio kielelezo tena. Ndio maana hata Biblia inasema hata kwa vijana kwamba vijana lazima tuwe vielelezo. Vielelezo ina maana kuwa mfano, kuwa kioo cha jamii. Unaona? Kwa hiyo hata katika uvaaji lazima tuwe vielelezo, tuvae vizuri, watu wanapotazama wanaona tumevaa kwa heshima.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, leo nimesema niko na Bomby Johnson, mwimbaji, mchungaji, lakini pia ni mdau pia wa mziki wa Injili. Tumezungumza mengi, lakini pia nataka nijue hili jambo kwamba Bomby, kuna jambo kubwa ambalo watu wengi huwa wanashindwa kulielewa kwa wasanii wa Injili. Sio, umeelewa? Watu wanashindwa kuelewa, wanakuwa na maswali. Sasa hivi nikimsimamisha msanii wa Injili akikaa pale, namna anavyoonekanika tu yani, na wewe kama mchungaji najua una waimbaji, anavyoonekanika, the way anaimba, the way yani social sikia Petro ambia Petro hata kuzungumza tu nafana, hatuseme kwamba tuzungumze na wote, Sema kama tuzungumze na watu wote wazungumze kwenye tuni moja, lakini tunataka tuangalie namna kutofautisha kati ya msanii wa muziki wa Injili na msanii mwingine. Ili swala nazungumziaje? Tunashindwa kudetermine nao. Tunashindwa kutazama kujua ni ipi ni kipi.
Biblia inasema ya kwamba tutawafahamu kwa matendo.
Sio kwa mavazi.
Sio kwa mavazi, matendo.
Matendo.
Yaani kama kweli ni mtu anayemtumikia Mungu, anaonekana hata ongea yake, maamuzi yake, mienendo yake inaonekana.
Kwa nataka kusema kesi sio mavazi, sio namna unavyoweka, sio namna unavyoshevu nywele, sio namna unavyo issue ni matendo.
Kwa sababu mavazi ni sehemu ya muonekano wa nje.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muonekano wa nje ni matokeo ya kitu kilichomo ndani. Kwa sababu kuna watu ambao unaweza usiwe na uhakika kwamba ni nani, lakini kulingana na mavazi yake ukasema labda huyu ni mtu ana tabia fulani kulingana na mavazi yake. Kwa hiyo ile ni kwamba muonekano wa nje una reflect, unadhihirisha kitu kilichomo ndani ya mtu au ndani ya mawazo yake. Kwa hiyo pia kwa kutofautisha, kuona kabisa utofauti upo hata kwa matendo.
Okay, najua umempata kabisa Bomby Johnson, mchungaji, mwimbaji wa mziki wa Injili. Ni msimu mpya wa Sauti Mpya TZ kupitia Masanja Television. Ibuka tofauti, ibuka tofauti. Una jambo gani la kuwashauri waimbaji kwenye hiyo sehemu ya kuweza kutofautisha namna ya muonekano, namna ya ku behave au vile ethical za uimbaji kwa ujumla?
Kwanza niseme jambo la kwanza, kabla ya kuanza kufanya huduma au kuitwa mtumishi, na maana na wewe uliokoka kama wengine, unahitaji neno, unahitaji maombi, unahitaji huduma zote za kiroho kama wengine.
Yes.
Na ningelipenda kushauri hasa wasanii ni kwamba tukae kwenye misingi, huduma zetu zikae kwenye misingi ya neno la Mungu, misingi ya kibiblia. Kwa maana hata jumbe tunazoziimba, tuimbe jumbe ambazo zipo kibiblia kabisa, yaani kwamba ni jumbe ambazo zinaleta impact moja kwa moja, uponyaji, unaona eh? Na hata pia aina ya uimbaji wetu, aina hata ya vitu vinavyo nani, kama watu watakuwa na shida ya kutofautisha gospel na mziki wa secular, ina maana hapo tayari sisi tumehama kwenye upande wetu, kwa sababu gospel ama mziki wa injili ni mziki wa injili na unajitofautisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu unahudumia kiroho, una mambo mengi, yani lazima kuwe na utofauti. Kwa hiyo ningelishauri kwamba waimbaji na watumishi wote ambao wameitwa kwenye tasnia, labda kwenye engo ya uimbaji, kusifu na kuabudu ama kuelimisha, lakini kwenye upande wa gospel ni kwamba tuwe wasomaji wazuri wa neno la Mungu, na pia tuwe waombaji, na pia tuwe na walezi, malezi mazuri ya kiroho. Tuwe na mababa wa kiroho. Ijulikane kabisa, ndio una mialiko mingi, unafanya huku na kule, lakini kuna mahali ambapo unapaita nyumbani kwetu, kanisani kwetu, mchungaji wangu ni mchungaji fulani. Usikae bila mchungaji kwamba unajichunga mwenyewe. Kamwe huduma hiyo itakumbana na vitu ambavyo vitakuangusha, huwezi kusimama. Unaona, kwa hiyo ni bora kuzingatia hivyo, kwa sababu ni msingi wa kihuduma. Tukiwa na maombi tutakuwa na nguvu hata katika uimbaji wetu, kwa maana tunapoimba ile nguvu ya Mungu inatembea, kwa sababu sisi wenyewe mioyo yetu imekaa vizuri na Mungu. Tukiwa na neno ndani, ina maana hata mashairi yetu tunayoandika tutaandika sawasawa na misingi ya neno linavyosema, na ni neno ndilo linalobadilisha maisha ya watu.
Sawa sawa, mtazamaji wa Masanja Television, msimu mpya kama nilivyoweza kuzungumza kwamba ni Sauti Mpya TZ kupitia Masanja Television, ibuka kiutofauti. Kikubwa tu ni kutaka kupata wale watu ambao wataibuka kwa tofauti sana kwenye hii tasnia ya muziki wa Injili. Najua uko muda mrefu, umezungumza mengi, watu wamekutazama na watu wamesikia. Watu kwa jambo la mwisho, watu wanataka kujua unachunga kanisa gani, chini ya bishop nani? Maana tu inatokea siku hizi pap mtu mchungaji, yaani mara tu kidogo imetokea chap jamaa akawa mchungaji bwana.
Mimi nashindwa kuelewa, yani nilijua kama ni mwimbaji lakini jamaa sasa ni mchungaji, anachunga. Umeoa?
Bado sijaoa.
Haya bana, tunasubiria. Tunasubiria lini sasa?
Hivi karibuni.
Karibuni mwaka gani?
Hivi karibuni.
Ah, Bombi bwana. Watu wanataka wasikie na kutazama. Umeoa Bombi?
Sijaoa bado.
Lini unaoa?
Nakaribia.
So unajua changamoto kuchunga bila kuoa?
Najua.
Lini sasa?
Inakaribia. Wakati wa Bwana umekaribia.
Mwaka gani? Ah, urafiki usibia mnyo.
Ni mambo ambayo siwezi nikayatolea matangazo kwa sababu hayajaratibiwa kwa kukaa kwenye makaratasi kwa maana ya tarehe na kila kitu. Kwa hiyo sitaki kutoa ahadi za miemko.
Wataka kujua, tunataka kujua sisi. Okay. Wewe mchungaji wa kanisa gani? Uko chini ya bishop gani?
Mimi mchungaji wa kanisa la Glory House na niko chini ya Bishop Joe Kamanda. Yeah.
Una mchumba?
Bado. Umuulizaje?
Una mchumba?
Ndio.
Haya. Nafurahisha sana Ibuka Tofauti kupitia Masanja Television. Umemsikia Bombe akizungumza mambo mengi sana, nao amekuwa mchungaji na tunamuona sasa hivi ni baba anatulea. Maana ukishakuwa mchungaji ni unalea. Kwa hiyo tumesikia mambo mengi sana kuhusiana na mziki, kuhusiana na huduma, kuhusiana moja kwa moja na industry gospel kwa ujumla. Najua umesikia mengi na umejifunza mengi sana, na ameshauri vitu vingi sana. Mimi niseme hivi kwamba Sauti Mpya TZ, Ibuka Tofauti kupitia Masanja Television. Sina la ziada, tukutane tena siku nyingine. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu Masanja TV, itakuwa vizuri sana. Comment pale chini, itakuwa vizuri sana. Namaste.
Nguvu ya utofauti, nguvu ya matarajio, nguvu ya hisia. Sauti Mpya TZ, Ibuka Tofauti. Masanja Television, we do gospel.